Now I want us to go to the book of Galatians chapter, tuanze na Genesis 5:22. The Bible says, after he begat Methuselah, Enoch walked with God 300 years and had sons and daughters. Enoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana aliitwa, alimtwaa, maana Mungu alimtwaa. So katika ujumbe wa leo nataka tujifunze habari ya kumpenda Mungu. Ninazungumza habari ya huyu mtu wa Mungu anaitwa Enoko. Enoko hakuwa na bishop, Enoko hakuwa na pastor, Enoko hakuwa na kanisa. Lakini maandiko yanasema Enoko alimpenda Mungu. Na Enoko alipompenda Mungu, naye Mungu akampenda. Ni vyema ukaelewa maandiko yanasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii au wataniona. Kwa hivyo Enoko alimpenda Mungu aliye. Na kwa ajili ya kumpenda Mungu, naye Mungu akakuja na Mungu akatembea na Enoko mwaka wa kwanza, mwaka wa 100, mwaka wa 200, mwaka wa 300, mwaka wa 360. Enoko alikuwa bado anatembea na Mungu. Na maandiko yanasema mwaka wa 360 Mungu akamtwaa kwa sababu aliona Enoko hapasi kufa. Asema hakuna kitu kinaweza kikatusaidia kutembea na Mungu isipokuwa kumpenda Mungu. Tukimpenda Mungu tutatembea na Mungu. Tusipompenda Mungu hatutatembea naye. Kwa sababu Mungu anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii, maandiko yanasema watamuona. Maandiko yanasema simba atakosa, lakini huyo mtu anayempenda Mungu hatahitaji kitu chochote chema. Kitu chochote chema katika maisha yako Bwana atakushughulikia, kwa sababu anakupenda upeo. Maandiko yanasema Yesu alitoka duniani ili hali ametupenda upeo. So Enoch was one of the men of his days aliyejiunganisha na kupenda Mungu aliye juu. He loved God. Alimpenda Bwana. He loved God. Yesu alisema mkinipenda mtazishika amri zangu. Ni haki ya kila mwamini kuwa na amri za Bwana. Watu wanasema tunaishi kwa neema. Maneno yaliongelewa na Yesu na tutayasoma kwamba tukimpenda Mungu tutazishika amri zake. Na waraka wa Yohana inasema na amri za Mungu si nzito. Waraka wa kwanza wa Yohana. Wakati tunampenda Mungu ni rahisi kufanya chochote ambacho kinawezekana tukamtii katika amri zake. Tusipompenda Mungu, amri za Mungu zitakuwa nzito. Tutaanza kutafutia injili namna tunaweza tukaipunguza. Tutaanza kutafutia injili namna tunaweza tukailegeza. Lakini kwambie kitu kimoja, hata ukilegeza injili bado itakuwa nzito. Hata ukiipunguza uipunguza mpaka mwisho, injili bado itakuwa ngumu. Lakini ukimpenda Mungu aliye hai, injili itakuwa rahisi, kwa sababu upendo wa Bwana una nguvu kuliko mauti. Ndivyo Proverbs inavyosema that upendo wa Bwana una nguvu, una nguvu kuliko mauti. So let us go to the book of 1 John chapter 4 and verse 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8, alafu tutaruka tusome mstari wa 9. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Mstari wa 9. Mstari wa 9, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanae pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Rudi mstari wa 8, maana ndio strongest point. Yeye asiyependa hakumjua Mungu. Ninaomba kama una Biblia weka huu mstari alama hapo. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. So maandiko yanasema yoyote ambaye hakupenda, yoyote ambaye aliokoka na hakupenda Mungu hakumjua. Kwa nini hakumjua Mungu? Kwa sababu Mungu ni pendo. Kwa hivyo yoyote anayeokoka lazima akutane na upendo wa Bwana. Huwezi okoka ukakosa upendo wa Mungu. Na kwa hivyo kama hukupenda, maandiko yanasema ukumjua Mungu ali hai. Yoyote aliyemjua Mungu, hata kama alijiombea mwenyewe toba, alisimama imara, alikuwa mwana wa imani, alikuwa shujaa, kwa sababu pendo la Mungu lilimuongoza. So kama hukupenda, hii mambo ya follow up ya kila saa, unafuatwa kama swala.
Ulienda wapi leo? Ulikuwa wapi jana? Ulipotelea wapi? Ndugu, wewe ni wa maana. Ni kwa sababu ukukutana na pendo. Waliokutana na pendo wanamtafuta Mungu usiku na mchana. Hatuwezi wakosa uweponi mwa Bwana. They will always remain in the house of God, seeking God. So Yohana ana address issue ya Mungu. Anasema kama ukupenda, kama ukupenda. Kuna siku moja nilikuwa naangalia kilipu ingine ya msichana mmoja alikuwa anaozwa cha lazima. Kuna ameletewa pikipiki ndio inambeba. So kuna mwanaume mbele na wengine wawili si nyuma. Na msichana ako hapa katikati analia kupita kawaida. Huyo ni mtu anaolewa bila kupenda. Mungu haoi watu ambao hawampendi. Inasema, I love those who love me. Those who seek me diligently, they will find me. May the Lord grant JCC Kimana the grace to love God with all our heart, with all our soul, with everything we have. Let us love God. Let's love God. Anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. You can never teach anybody to know God. Anyone who knows God must first love him. Mungu atajifunua kwake bila kupewa mafuta na vifagio. Mungu atajifunua kwa sababu amempenda. Verses 9, verses 9, verses 9. Kwa hivyo kama una upendo, Mungu ndio shida ukumjua. Katika hili pendo la Mungu linaonekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Upendo wa Mungu unaonekana kwa Yesu alipokuja duniani akafa msalabani, pendo la Mungu limedhihirika. Na ndio maana nimesema huwezi okoka na hujapenda, kwa sababu salvation is about love. It's about love, the love of God in our life. Vile unasikia huwezi taka kwenda ushirika, the reason behind it ni ukosefu wa upendo mwilini. Hii ningeita ukosefu wa kinga rohoni. Ukianza kukosa pendo la Bwana, vitu vya Mungu vinaanza kuwa mzigo, ushirika unaanza kuwa taabu, kuomba inaanza kuwa taabu. Tulikuwa jana tukiongea, mtu mmoja akatuambia kuna mtu alisema anaomba lisali moja, anaomba nini? Ajui kile anaomba. Akikaa katika pendo la Bwana, 5 hours will be nikatakuwa ni muda mchache kwake, kwa sababu mtu yote unampenda unaweza tumia masaa hata 10 ukiongea naye. Yoyote aliyeoa hapa na akaolewa bila kufichana, siku za uchumba na kuambia kama kuna wakati time ilikuwa haiendi, yani mpaka unasikia makesha, hata kama kutakesha mpaka kesho. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na connection ya upendo. So wakati tuko ndani ya pendo la Bwana hatuwezi ng'ang'ana kuomba, kwa sababu tuna mapenzi na Baba yetu. Wakati pendo linakufa, vitu vya Mungu vinaanza kuwa vizito. Ndio maana ukisoma kitabu cha Revelation inasema, nina neno juu yako, kumbuka pendo la kwanza. Kwani Biblia inasema hivyo? Kwa sababu mtu aliyepoteza pendo amepoteza Mungu. Mtu aliyepoteza upendo amempoteza Mungu aliye hai. No matter ata attend church, ata attend seminar, ata attend revivals, provided umepoteza pendo, umepoteza Mungu. The Revelation inasema kumbuka mahali ulianguka, kwa sababu kupoteza pendo la Mungu ni maanguko. Kumbuka ukamrudie Mungu wako. Hapo anatoa hukumu hapo chini, anasema kama utafanya hivyo, naja haraka, kinara chako nitakiondoa, neema ya Mungu nitaiondoa, nguvu za Mungu nitaziondoa, kibali cha Mungu nitakiondoa, neema za Bwana nitaziondoa. Na kwa hivyo baadaye utaanza kufanya maisha yako kuwa ya dhambi kidogo kidogo, ukipoteaga ukiendaga. Nasikia vijana siku hizi wanasema enda ukiendaga, utaenda ukiendaga hivyo mpaka siku ile ingine tutakusikia wa Munyiri na wa Munyoro, kwa sababu the love of God has died in your life. May the Lord have mercy on us in the name of Jesus Christ. The book of Luke chapter 7 and verses 42. Luke chapter 7 and verses 2. Then tutakuwa tunaenda First Corinthians chapter 13. Hiyo ni sura ambayo watu wote wanaijua, lakini tutaisoma.
Isoma 1 up to 13 haraka haraka, lakini first go to Luke 7. Asema na mtumwa wake afisa mmoja alikuwa mgonjwa karibu kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Kwa sababu ya kumpenda yule mtumwa, Biblia inasema yule jamaa aliondoka akaenda mpaka kufuata Yesu ili amwombe aje aponye mtumwa wake. Ukipenda mtu wa Mungu, hakuna dhabihu huwezi ukatoa. Maandiko yanasema na mtumwa wake afisa, sio mtu wa kawaida. Afisa is a corporal. A corporal in the rank ya jeshi. A corporal, mtumwa wake ameugua, aliyempenda, he sacrifice, aondoke kazini, aende akatafute Yesu, amshii aponye mtumwa wake. Aponye mtumwa wake. Aponye mtumwa wake. Aponye mtumwa wake. So Mungu anaweza sacrifice chochote ili atuponye, ili atutetee, ili atupiganie, ili atuokoe, ili atufunike aibu, ili atufunike uchi, ili atuondolee kuchekwa, kwa sababu tumempenda. He can sacrifice anything ili ahakikishe utaibika, ili ahakikishe mwisho wako utakuwa mzuri. Can we go now to the book of 1 Corinthians and we read from verses 13, 1, we read up to 13. 1 Corinthians 13, 1 up to 13. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii, repa la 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 la, Bwana asema, na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha mlima, signs and wonders, kama sina upendo mimi si kitu. You are nothing. And I love that word. Underline it. You are nothing. Kwa sababu kuna mtu akiongea na lugha ni matisho tupu. Ukiombea mtu ni matisho tupu. Ukisema tu kitu watu waseme amen, ni matisho tupu. Without love you are nothing. Signs and miracles. Kuna mahali ambapo maandiko yanasemaga katika vitabu vya Injili kwamba wengine watakuja na kusema, Bwana, kwa jina lako tulitoa pepo, kwa jina lako tulifanya miujiza. Atawaambia ondokeni, maana siwajui. Kwa nini hawajui? Kwa sababu they did not love God. Unaweza ukaomba na ukafasti siku 7, ukikemea pepo itaenda. Unaweza ukafasti siku 3, ukiombea mtu anaweza akapona. Lakini Mungu haangalii kupona kwa watu, anaangalia upendo wako kwake. The first thing must be love. So I want us verses 2 and 3 and 3. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Verses 4. Upendo uvumilia, upendo ufadhili, upendo auhusudu, upendo autabakari, aujivuni, autakabari, aujivuni, aukosi. Upendo uvumilia, ufadhili, upendo auhusudu, upendo autabakari, aujivuni. Tembee mtu wa Bwana. Haukosi kuwa na adabu, au tafuti mambo yake, auoni uchungu, auhesabu mabaya. Ene ndugu yangu, ufurahi au furahi udhalimu. Wacha anguke, afilisike, ajue alitukana kanisa la Bwana, lazima afilisike. Kuna watu wanangojeaga mtu akikosea kitu afilisike ndio ajulikane amepigwa na Bwana. Ndugu, hiyo roho ikufe na izikwe, maana ni roho ya kuonyesha ndani yako una upendo. Wacha kungojea watu waharibikiwe na mambo. Watu kosea na watu humrudia Mungu, na watu tubu, na watu huongezewa neema na Bwana tena. Don't celebrate the failure. Maanguko ya watu yasiwe furaha yako. Love people. Have compassion on them. Bali ufurahi pamoja na kweli. Verse 7. Uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Tuanzeni wote sasa. Achia hapo kwanza. Tusome wote. 1 2 3. Uvumilia yote, uamini yote, tumaini yote, ustahimili yote.
Rudia tena. 1 2 3. Vumilia yote. Vumilia yote. Tumaini yote. Naona upendo ukikosekana utaruka kwa kikaangio, ukanyage hapo nje. Vile walinifanyia. Hata hiyo kanisa ninaiacha. Hata tunasikia mtu anasema natumiwa vibaya. Unatumiwa vibaya kwani wewe ni tishu? Ndugu yangu, kuwa na akili iliyo na Mungu. Acha kukaa na akili ambayo haina Mungu. Nani anakutumia vibaya? Aliyekuita nani hapa? Twende 8. Sina muda wa kuielezea sana. Ielezee mwenyewe. Upendo haupungui neno wakati wote, bali ukiwepo unabii utabatilika. Unaelewa watu walikuwa wanatoa unabii siku hizi hawatoi. Zikiwapo lugha zitakoma. Kuna watu siku hizi wanafanya kuangalia zikiongewa. Yakiwapo maarifa yatabatilika. Alafu verses 9. Verses 9. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Verses 10. Lakini japo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. 11. Nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga, nifahamu kama mtoto mchanga, nifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Ni hapo nimeongea na lugha. Verses 12. Maana sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami nilivyojuliwa sana. Ninavyojuliwa sana. Basi sasa inadumu nini? Imani, tumaini, upendo. Haya matatu. Na katika hayo lililo kuu ni upendo. Nisogee ili tumalize. Nikianza kuielezea tutachukua muda hapo. Naomba nisogee ili tumalize. Tuende Luke 10:27, alafu we shall go to Deuteronomy chapter 6 and verses 5. It's ni maandiko ambayo tunajua. In fact inafanya repetition ya mambo tumejifunza kwa wale hawakuwa, ili tuende kidogo mbele. Luke akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. And I want us to read that verse together. 1 2 3. Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Tukiingia kwa huu mstari, kisirani yote ya kanisa imeisha. Utasikia kisirani kanisani, kwa sababu Mungu atakuwa center of everything in your life. Hautahangaika na mtu alisema nini kukuhusu, kwa sababu umejaa pendo la Bwana. Pendo lina faraja, pendo lina amani, pendo lina utulivu. So kisirani yote itakufa. Kisirani kwenye ndoa, Kisirani kushinda mmenuniana all the year, kutwangana na kupigana vitaisha kwa sababu ya upendo. Sababu ya upendo. Kipenda kabisa kwenye moyo wako Mungu, visirani vinaisha. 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 Kuna ndugu mmoja sitamsema, alioaga na kabla mwezi hujaisha ashalima mama. Kitoka tu kusema juzi, ana harusi anameremeta, anameremeta. All of us wiki tatu lambwa. Sababu ndugu yangu, ndoa peke yake haiwezi ikajisimamisha, inahitaji Mungu. Yale mapenzi ulikuwa nayo na mwenzako yataenda yakiisha. Sisi ni wanadamu, lakini anaweza akashikiliwa na pendo la Bwana. Ile ambayo inapungua upande huu inaongezeka the other side. So the marriage will stay together, kwa sababu kile kinapungua upande wetu kinaongezeka huku. Kama tunaongezeka huku, kwingine kupungue tu, hii itabeba. Upendo wa Mungu na nguvu ulifanya watu wakachoma moto, ulifanya watu wakamwagiwa lami, wakawashwa, wakawa taa za miji, wakafa wakienda mbinguni wakiimba nyimbo.
Hawakuimba vilio vya mama yangu, waliimba nyimbo wakienda mbinguni. So tukipungua upande wa kibinadamu, tuongezeke huko katika pendo la Bwana. Our marriages will be safe kama bwana na mume watapenda Mungu. If we love God with all our heart, our marriages will stay together. Verses 6 and verses, chapter 6 and 5 of Deuteronomy inasema the same scripture, you'll find it there. Naomba nisirudie because of time, because of time, because of time. Upendo uzaa kitu tunaita character. Uzaa kitu tunaita character. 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 That is second Corinthians, First Thessalonians, tusome 2 and 7. Tusome Thessalonians wa pili 2 and 7 of First Thessalonians. 2 and 7. 2 and 7 sema, bali tulikuwa wapole katikati yenu, kama vile mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe. Upendo wa Mungu uzaa character. Inasema nasi tulikuwa wapole mbele zenu, tulikuwa wapole mbele zenu kama vile mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe. Ni rahisi kuelewa kwamba Paulo alikuwa mtu wa hasira, mtu wa kupiga, mtu wa kufunga wa Kristo, lakini ameokoka, amejaa pendo la Bwana. Asema sisi tulipokuja kwenu, sasa ni Paulo sasa amekuwa mpole, amekuja na upole wa ajabu. Mpaka Wakorintho wakafika mahali wakasema Paulo barua zake zina nguvu, lakini akikuja kwetu ni mtu wa kawaida, eh? Kwa sababu upendo wa Bwana huleta character. It develops character in our life. Kwa utukufu wa Mungu aliye hai. So I want us to look another area. Inasema in the book of Romans 13 and verses 5, ndipo tutasoma 8 up to 10. The book of Romans 8 up to 10. The love of God. The love of God. 13 and 8 of the book of Romans. 13 and 8 of the book of Romans. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Msiwiwe na mtu chochote chochote, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Msiwiwe, msiwiwe. So you can read it in English, in Swahili, ile tafsiri ambayo itaweza kukusaidia kuelewa hiyo neno msiwiwe, msiwiwe chochote na mtu. Msianze kuichambua hapo ukasema ninakuhubiri. Na mimi hiyo taarifa ya kukuhubiri sikuwa nayo nikitoka nyumbani. Nenda ujihubiri mwenyewe. Usiwiwe kitu. Galatians 5:14. Galatians 5:14. Hebu tuangalie hapo, alafu tuangalie James 2, James 2 and 8. James 2 and 8. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako. Torati yote, yani sheria yote imekamilika katika neno moja, pende jirani yako kama nafsi yako. Na jamaa mmoja akauliza, na jirani yangu ni nani? Ndipo Yesu akasema a Samaritan, the story about the Samaritan. Mtu mmoja alikuwa anaenda akakutana na majambazi, wakampiga, wakamwacha. Then kuna Kiswahili inatumikaga hapo inanitoka. Nasema kuhani akapitia hapo akamwangalia akapita. Mlawi anayechukua fungu la 10 naye akapitia akamwacha. Akaja a good Samaritan, mtu ambaye ana cheo cha kanisa wala ana heshima yoyote kwao kanisani. Akamwona, akamhurumia, akashuka, akamtia mafuta yale majeraha, akampandisha kwa farasi wake, akampeleka kwa daktari. Akampeleka kwa daktari. Na Yesu alitaja mara nyingi sana daktari. Ukiona una imani ya kutoenda hospitalini, tafuta kanisa ingine uende. Usio katukufia hapa kwa sababu ya minyoo.
Kwa sababu hutaki kunywa dawa za minyoo na unayo. Sasa mtu wa Mungu nikwambie, Jesus mentioned several times in his gospel habari ya daktari. So hapa anasema yule mtu akamchukua. Kama kwenda hospitalini ingekuwa dhambi, Yesu angesema ule mtu akamchukua akampeleka hospitalini, akamweka pale kwa hospitali na akamlipia bill, na akasema ninaenda biashara, kama kuna madawa mengine atakunywa ya ziada na alale siku zingine ziada, nikirudi tena nitakuja hapa nitamlipia. Alafu Yesu akauliza, kati ya watatu, wani Pastor Luka, Shasheda Joshua na Msamaria mwema Kevin, nani alikuwa jirani wa huyu mtu? Nasema ni yule ambaye alimuonea nini? Huruma. Huruma. Kuna watu wanaka huruma. Ukikosa upendo, roho ya huruma inaishaga. Unakuwa kama mtu anafanya mochari. Unakuwa na roho ya mtu ambaye anafanyaga mochari. Ndio anapigaga wafu. Na sijui anawapigaga nini? Kaa vizuri. Sasa unauliza atakaaje vizuri na amekufa? Atakaaje vizuri? Unaomba niende Matthew 5:44 ndio at least 46 tuweze kukimbizana na muda. Love even our enemies. Kupenda maadui. We are to love even our enemies. Lakini mimi nawaambia, tuanze hapo juu 43. Tuanze hapo 43. Mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Hiyo ilikuwa ni Musa. Musa hakuwa na msamaha. Mtu akupendi kafyu. Yesu anasema mmesikia kwamba imenenwa usimpende, umpende jirani yako umchukie adui yako. Verses 44. 44. Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Tena si kuwaombea makaa haya juu yao, najua hiyo lugha unaijua sana profesa. Ya kuachilia, naachilia makaa. I release fire. I release. I release. Mpaka kuna makanisa ya kudedicate maadui. That next Sunday we are going to have a service of dedicating our enemy. Na watu wanakuja na majina kwa makaratasi kudedicate, wafanye nini? Eti wakufe, washikwe na mabaya. That's a church. That's not a church of Christ. The church of Christ, the Bible says, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu. Hiyo ni kusema mtu aliye pendo la Mungu ndani yake hana adui. So asubuhi ya leo kama una mtu amchomani, chomana saa hii. Hapo umekaa, chomana na yeye. Chomana na yeye. Hapo umekaa, chomana. Chomana na yeye kwa sababu hiyo kutochomana. Hiyo kutochomana inakuharibia CV mbele za Bwana. Sasa maandiko anasema Mungu anyeshea mvua wabaya na wazuri. Wewe sema tumepata jua hapa JCC. Kule upande ule hakuna jua, jua liko kila mahali. So Mungu kama udhamini watu wote, sisi ni watoto wa Mungu. Wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Ombeni wanaowaudhi. Ombeni wanaowaudhi. Nisisukume sana, usije ukaona kama hujaokoka. Nenda upende adui yako. Nenda umweke kwa prayer item. Najua kwa prayer item yako hayuko kwa mema. Ako ile Mungu jitukuze, jionyeshe kwa mapigo yale ulipiga Farao, mapigo yote 10 na ninayaachilia mpaka atambue Jehova ni Mungu na mimi ni mboni ya jicho lake. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Tukomae sasa.
Tukue watoto wa Mungu tuliokomaa. Sababu Bwana wa ufalme huu alipigwa misumari kwenye msalaba, alipigwa viboko, lakini akifa alisema, Baba, ninawaombea wasamehe, hawajui kile wanakifanya. Hakuacha amewalaani, aliacha amewaombea. Stefano was a believer ambaye alikuwa asha, akaenda akawa mhubiri ambaye aliacha mark katika mitume ambao hawakuandikwa wakati wa Yesu. Na anapopigwa na mawe ya kifa anasema, Mungu asamehe, hawajui kile wanachokifanya. Roho ya kukosa msamaha imefanya watu maombi yao ya kufe. Yaani you die slowly. Unakufa pole pole. Unajaribu kujibembeleza na lela la ba la ba la ka la la ka. Unakuja kusema umesikia, umekuja kusema la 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 muthokoi, maana umekufa, umekufa kabisa kimaombi. Kufa kabisa. Muthokoi sasa inaingilia wapi kwenye maombi ya kunena lugha? Roho ya kutosamehe, roho ya kutopenda wanaofanya mabaya. Ni vipimo ambavyo vinapita katika maisha yetu. Bwana angalia ukomavu wetu. Ukomavu wetu. Ukomavu wetu. Simple tu kwa sababu mtu mmoja alifanya usherati mara moja. Sasa ndugu wa watu ameokoka na amemrudia Mungu. Ameamua kurudia kipawa yake ya kuimba. Akishika microphone unakumbuka. Anaimba vizuri lakini ni vile hamjui. Unaona ule mama mnene wa pale Rerai yule. Watu wale hupenda kuamsha mavi ya zamani yanuke kama ya leo. Mavi ya miaka 5 iliyopita. Unaketisha mtu unayaamsha yananuka mpaka anaanza kushika mapua. Kumbe hata si mhubiri. Unafikiri ana roho, kumbe ana roho. Ukilila satani hivi, amukia pepo aende. Penda maadui zako. Waombe wanaowaudhi. Maandiko yanasema heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo wake. Kumaliza ndio kwa muhimu sana kwa maisha yetu ya kiroho. Sio mianzo sana, japo mianzo ni mizuri, lakini tuwaombee wamalize vizuri. Tuwaombee wamalize vizuri. Mtu mmoja anaitwa Filemon aliiba pesa ya tajiri yake ama vitu alivyoiba, I don't know. Akakimbia akaendea Paulo, akakutana na Paulo akamwombea wokovu. Paulo akamrudisha tena kwa tajiri wake, akamwandikia waraka wa Filemon, akamwambia namrudisha kwa sababu sitaki kukaa naye bila hiari yako, lakini kama unamdai kitu chochote niandikie mimi Paulo, nimeandika, nikija ndalipa. Tusiingie kwenye mtego wa kufuatilia historia. Sisi sio Vasco da Gama, tunafuatilia historia ya mtu ndio umtoanishe, ndio wewe uwe mzuri, na wewe si mzuri, hata sura yako si nzuri, yaani hauna kitu yote nzuri, because una roho haina upendo. Love people, the Lord said. Yesu akaenda mbinguni ile hali ametupenda. Naomba nikome hapo nisikuwe mwinjilisti, wacha niwe pastor leo. Luke 6:27. Luke 6:27. Ama tusome Job 13:35 ndio tuwe tumesonga kidogo. Love is an evidence of being Jesus' disciple. Let us read John 13:36. John 13:36. Kindly my brother. Vidole vyako vina wepesi, naomba vionekane katika screen vikifanya wepesi. Are you there? John 13. Simoni Petero akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata hapo cha baada. Utanifuata wapi? Cha baada. Turudi 35, turudi 35, turudi 35. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi kwa ninyi, nyinyi kwa nyinyi, mkipendana ninyi kwa ninyi. Mkipendana.
Mkipendana nyinyi kwa nyinyi, simply kwa sababu tu mtu alikuitisha 500 na hakukurudishia, sasa hata umtaki sako yoyote. Si wasesi tuone ameshindwa kukulipa na umsamee. Na ndio maana juzi ulipoteza 10,000 ndio ikuume. Sometimes watu wanaokukopa hawana uwezo wengine wa kukulipa. Na mimi si entertain roho ya kutolipa madeni. Maana maandiko yanasemaga mtu mwovu kopa na alipi. Lakini nasema kuna mtu ndugu yako anakukopa. Jana nilikuwa nikifungua gate niingie kwangu. Mtu mmoja mzee wa miaka around 60 akanisimamisha. Akaniambia, naomba kwa heshima nikuulize tu kitu. Nimeenda kibarua na sijapata. Unaweza nisaidia na kitu? Watoto wakaenda kula. Ha? Hata mimi nilikuwa na haki ya kumwambia hali ni ngumu. Lakini nilipompatia kile nilimpatia, alinishushia haraka haraka. Mungu akubariki. So kusiwa na vitu vinatufanya tusipendane. Let us love one another. Umefanya mtu akakufanyia vibaya, umemfanyia Mungu aliye hai. God has a door for you mbele. Don't dwell on the past. Mungu ana njia mbele. A time when I was coming to preach in Kimana, niliachaga bagi yangu na nguo zile chache nilikuwa nazo last, zikapeanwa kutoka last na jamaa mwingine zije Kimana, maana niliogopa kufuata, sikuwa na nauli. Nasema zipeanwe kwa gari nikujiwe. Ule aliyepewa, maana nilikuwa nimepewa kwa mfuko na Bishop Ndumbu kutoka Mombasa, kalikuwa kametoka America, very beautiful bag. Akaamua na hiyo bagi na hiyo tunguo tote pyu, akaenda nato mzee. Remember one day nikamkuta Loitoktok, nikamteremsha polisi angalau, maana bagi yangu na nguo. Akaachiliwa rahisi. Yaani hata ni afande, kwa nini ameachiliwa mtu rahisi hivi? Akasema kitu imepeanwa kwa mtu ikaenda kwa mtu, inaka kesi, ondoka uende. But imenizuia leo kuvaa suti. No. Don't dwell on the past. Don't dwell on the past. Love your brother with all your heart. Mpende. Mpende. Najua ni ngumu kueleweka, lakini mimi naamini tukigraduate hata mtu akikuchukulia mke utampenda tu. Habari ya asubuhi, mnaishi tu vizuri. Endeleeni, Bwana waonekanie. The more we graduate in God's love, the more utakuja kugundua hakuna kitu kigumu huwezi achilia. Hakuna kitu kigumu huwezi achilia. Hakuna. Tuna wandugu wamenyang'anywa wake na wanaishi. Hawakwenda kuchukua upinde. Level ya upinde, ya kiimani yako ikiwa ndogo, mke anaenda, unaenda unachukua upinde, unakuja kuru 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 kuru, unaitiwa 110, unawekwa ndani, unafungwa miaka 40. Unafanana na jamaa mmoja alikuja kule kwetu, mtu amepeleka maji, akasema mimi silalagi nje ya ndoa. Akarudisha motorbike aje aruke na mguu akalale kwa ndoa. Na kuambia hiyo maji ilimtime akakanyaga 1 2 3 piu chini. Wacha kulala nje ya ndoa. Hakuyo ilala kwa ndoa. Hakuwahi kulala kwa hiyo ndoa tena. That was the end of it. Forgive. Kuwa msamehe na mpendaji.
Pendo halinaga grudge. Sasa time ndio hiyo imeenda hivyo. But we can read at least two things. Hebu tuangalie 1 John 4:18, then tuangalie 2 Timothy 1:7. 1 John 4:18 nasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili hutupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu akukamilishwa katika pendo. Tuangalie Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili 1:7, alafu tutaruka. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Wacha niongee mambo matatu manne ambayo hatupasi kuyapenda. Ya kwanza iko kwenye 1 Timothy 6 and 10. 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 Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kufanya nini? Ambao wengi ali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Shina moja la mabaya ni kupenda pesa. Nani anayependa pesa? Mtu anayependa pesa ni mtu ambaye pesa yake hawezi toa mtumikie Mungu. Sisemi kupenda pesa ni kuamka asubuhi uende kibarua uende uhangaike. That is Christianity. Maandiko yanasema mkono wenye bidii utatawala. Lakini inaingia roho ya kupenda pesa namna gani? Inaingia roho ya kupenda pesa wakati kitu inaitwa kutumikia Mungu na pesa yako inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu. Tena unatoa 100 na unaenda unaketisha mtu kikao, unamwambia pesa yetu inatumiwa. Ukisikiaga mtu anafanyaga ulusel, pesa yetu, huyo mtu hakuna kitu anatoaga. Yaani siku ile utakaa na mtu aseme pesa yetu, sio yake, yetu. Loving money ni wakati tunatumikia Mungu, fedha yako inakuwa ngumu kuitoa kwa ajili ya Bwana. When tithing becomes a doctrine, wakati kutoa fungu inakuwa ni doctrine ya kuchambua na kuchambuliwa na kuonekana ni agano la kale. Na nani alikwambia ni agano la kale? Kwa sababu mtoaji wa fungu la kumi wa kwanza hakukuwa na sheria. Miaka 2000 nyuma ya sheria kulikuwa na mtu anaitwa Melkizedeki na kulikuwa na mtu anaitwa Abraham, na Abraham alitoa fungu la kumi kwa Daudi. Hujaokoka ulikuwa na uwezo wa kuuza mbuzi yako na ukae kwa kilabu kunywa yote, lakini umeokoka, fedha yako haiwezi mtumikia Mungu. That is loving money, because the Bible says loving money more than God. It's when money ikiitishwa pesa kwa ajili ya Mungu, ushaweka ngao, ngao, ngao ya ugumu, ngao ya fitina, ngao ya siasa, Ngao hiyo shina la kupenda fedha. Biblia inasema ikiwa ndani yako itakufarakanisha na imani, you never have faith in God, because giving is an act of faith to God. Giving is an act of God. Wakati kwa Mombasa last time, World Explosion, Mzee Lai kuna vile alikuja akasema kuna wakati Mungu alimfunulia watu 90 wa kusimama na huduma yake. So akasema anaita wa kwanza 30 wa kutoa milioni moja moja. I'm telling you, watu walitoka 31. Kuna kamdada kalikuwa kembamba.
Nikaona akajasikia vizuri nini. Lakini watu, ndugu yangu, wamejifunza kutumikia Mungu na mali yao. Wakati ikitajwa tu tunatumikia Mungu, unachukua ngao, alafu unaita watu, unaweka pesa yetu, tumejenga, tumefanya. Itakufarakanisha na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. So for the first time niliona mtu wa milioni amerudishwa. Nimesema 30, we rudi. Yeah. Milioni imwe. Hii. That to say 30 people with 1 million, that was 30 million. Na wale ambao mmefuatilia mzee mtagundua juzi amepelekea Solonga wa Free Pentecost Narok lori ya mguu 10 na vyombo, aendelee na injili. Maana Solonga amesimama na mzee Lai kuliko wale wachungaji tuko na Lai, na yeye ni wa Free Pentecost. In giving, na kila mahali anaenda huwezi kosa huyo mzee. Na nilikuwa nafikiri ndio tutamwalika kwa kongamano, nikakuta Pefa wamemwahi, lakini haina shida, yote ni yote. Solonga ni mtu wa Mungu. Na because of giving, Solonga anatuambia watu walienda wakakusanyika bila yeye kujua, wakamnunulia gari worth over 12 million. Na mtu akaja kulwenga eti hapo juu ya nyumba yake na mama akainuka. Solonga alisema neno, wote walikuja kupiga magoti wamwombe msamaha. I say, loving money will never help you go anywhere. You are supposed to love God than money. Money will come. If you love God more than money, money will come. But if you love money more than God, money will never come. Utakuwa unazionea view sasa. Utakuwa unaenda kununua maji ya upako, utajipaka. Kuliko bwana yako akupende, unajipaka maji ya upako, unakaa kama chura kwa sababu umekataa kutumikia Mungu na pesa yako. Napakwa manicure, unakaa burukenge, maana hakuna kitu kinawaka. Nothing is working in your life. Kila kitu kinakaa vibaya. Najenga nyumba inakaa shrine. Anauliza, hapa ni kwa mganga nani? Huyu mganga ni wa wapi? Vitu vyako vyote havina urembo hata kimoja. Na mzee mmoja wa kule kwetu sitamtaja, Joshua anamjua. Ana kitu kimoja hata kizuri hata. Na ni kati ya wazee wamewahi pesa za kutosha, lakini ana hata kitu kimoja kizuri. Mimi hata kama sina mingi ningenunua mountain bike. Ile baiskeli ya mountain. Angalau ukipita watu wanauliza hii baiskeli ni imenunuliwa wapi? Ukipenda pesa kuliko Mungu ali hai. And this is where the secret is. Hapa ndipo siri iliko. If you want to have breakthrough financially, penda Mungu kuliko pesa. Penda Mungu kuliko pesa. Penda Mungu kuliko pesa. And I love the founder of this ministry. Huyo mzee hata umtumie fungu la 10 la kiasi gani, hawezi kukuandikia message. Na nikajua kweli tuko mbali kuandikiwa message na huyo mzee tulipokuwa maturity. Alisema hata mimi ukanipatia milioni siwezi cheka. Nikaona kumbe hakuna kitu. Kumbe hakuna kitu tunatoa. Ni vivyo tu ya kuonyesha au vile tunaingia kwenye neno la Bwana. You know, people love to eat their day and it is good. Na ndio maana sijawahi kuwa na somo la kutoa fungu la kumi. Maana nilionaga limewekwa siasa. But I want to tell you, if you want to have breakthrough ya finance, love God than money. In whatever you get, love God first. Love God first. Love God first. Inaweza ikakulinda afya yako ukagonga mwaka. Siku moja nikawauliza, tuna miaka zaidi ya 20 hapa. Ni Jumapili gani huku niona hapa kwa hii madhabahu ama kwa hii kanisa? Kwa sababu mimi ni mgonjwa na ninauguaga. Kwa nini? Kuna vitu Mungu anaweza akakutetea kwa sababu ya kumpenda kuliko fedha. Watu waliuza mashamba. If you read the Bible, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kulikuwa na kanisa, watu waliuza, si fungu la kumi, they sold their land. Wakaleta kwa mitume pesa, wakasema hii imeana kwa Mungu. Sold their land. I gave to God.
This church is not supposed to struggle financially. Hii kanisa inastahili kuwa kanisa la kitajiri kwa sababu tumempenda Mungu na tumempenda kuliko pesa. We give and we receive. We give and we receive. We give and we receive. That is the system of God. Giving and receiving is the system of the Bible. So the Bible says, shina moja la mabaya chini ya jua ni kupenda nini? Ni kupenda pesa. Na ninajua unazipenda na sio mbaya. Endelea kuzipenda. Zipende kabisa mpaka uziite my dear. Zipende kabisa. Zipende kabisa. Zipende kabisa. Zipende kabisa. I want us to read 1 John chapter 2 verses 15 and 17, alafu tutaomba hapo. So, shiriki baraka za huu mkutano. Si yahubiri hiyo. Huu mkutano nilikuwa nishapanga akili yangu. Nilikuwa nisha set mind yangu. Nikasema kwa gharama yote utafanyika. Kwa gharama yoyote utafanyika. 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 Lakini kama unataka kushiriki baraka za mkutano, ninakupatia nafasi ushiriki baraka za mkutano kwa neema za Mungu. Nasema maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili. Namba 2, kile kitu huwezi penda, utakiwi upende, tamaa ya mwili. Acha kushinda ukichatisha wanawake wa watu. Ina mwili mdhuku. Uko na mwili mbaya, tengeneza mwili wako. Sababu mwili wako ni hekalu la nani? Alama uye mulinge ndakitale wa mbio. Isia muthukumi wa Yehova. Esumia sumia tululu maithinwa ni mbio. Leo nisemeje wateule wa Bwana? Huu mwili usikusumbue. Huu mwili ni wa kufa. Na ninakufinya on behalf of yourself. I finya myself on behalf of you. Unaona huu mwili? Huu mwili ni wa kukufa. Huu mwili unakuwaga na maso. Ndio anafanya hii mkono wa Mama Samu uonekane umeteleza. Miaka 30 inayokuja hii maso itaisha. Usikusumbue. You never find the worthiness of your wife kama tamaa ya mwili imekujaa. Utakuwa unamkombea na watu wengine. Tamaa ya mwili. Na kama sio vile hapa kina Samuel wako, kuna kitu ningesema. Nimewaekea. Sema nimewaekea. Siku zote utaona mwenzako hana maana ama amepungua kwa sababu ya kumlinganisha na vitu vingine, sababu ya tamaa. Ukiondoa tamaa ya mwili utapenda Mungu. Namba 2, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Na maandiko yanasema havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. Twende 17 uone kile kinaenda hapo chini. 17. 17. Na dunia inapita. Manda walodhi. Tafuta mahali unaenda kama kile kitu kikubwa uko nacho hii dunia ni kwenda ukionyesha watu mwili. Wikite. Hena una sema ninawaloga. Kuna siku huo uchawi utakuwa umeshindwa wenyewe. Shindwa kabisa huo uchawi. No. Mimi nawaloga. Nawaloga na nini? Na mwili. Nawaloga. Mwili unakusumbua mpaka unavaa nguo za aibu. Sababu ndio unataka kuonyesha.
Kuombea Mungu aliye hai. Yule fundi atakushonea ile inayokuja, andike hapa nyuma, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa ili kila amwamini asipotee bali awe na mwili unaisha, wapendwa, mwili unaisha. Mwili usikudanganya, yani unaisha. Mwili unaisha. Mwili unaisha. Mwili unaisha. Usikudanganye. Unaisha, utakufika mahali mpaka unaenda ukiangalia vibao vya waganga na umeokoka. Dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Mwili umeisha, lakini bado tamaa ya mwili inakusumbua. Unaangalia nini kwa kibao ya waganga? Nilikuwa naangalia tu namba. Naona kama namba ya mwisho inakaa ya kwangu. Ya nini sasa? Una shida mganga. Mwili unaisha. Mwili unaisha. Unaisha. Na msichana mmoja sitamsema, alikuwa hapa, alikuwa anakaa jua. Kutana Loitoktok nikakosa kujua kama ni yeye. Amekuwa mama, amenona, ana matumbo karibu 6. 1, 2, 3, 4. Hey. Ule mwili huu umekuwa tena hivi. Hey, spend time in the presence of God. I don't say you are not supposed to take care of yourself. Lakini ishi ukielewa mwili uisha. Na mwili una season. Mwili una season. Sasa unasumbuliwa na miaka 16. Ukiwa nthi. Isoba kwithwe ngoi. I'm telling you. Utawekwa mimba ya kisirani. Tutakutana na wewe. Bwana asifiwe. Asifiwe, mnikumbuke sasa. Hebu naye daktari mzao, Mungu akubariki, sikuongelei. Anaenda anakuangalia, anaanza kupima vizuri, anakuambia huyu mtoto anakaa kama ana pembe, utamzaaje? Mwili usikusumbue. Achana na mwili. Tamani mbingu, tamani mambo ya Mungu. Yaonee kiu, yaonee njaa. Mwili uisha. Mwili uisha. Mwili uisha. Miaka zamani wale tumekuwa hapa walinijua tukiimba, I was almost all praise. Praise yote ikiimba iko za hapa. Hey. Siku hizi ninapima kwanza. Sasa kuna saa nyingine naruka. Nikiamka Monday kuja morning glory. Hi. Nauliza kwani usiku kuna mtu alikuja kunibeba msukule? Nakumbuka tuliruka jana. We, mwili uisha. Let us love God. The world is passing and everything is passing.